Wafanyabiashara wengi hivi sasa wanategemea mitandao kuuza bidhaa zao, lakini changamoto kubwa inakuja pale bidhaa yako inapokosa soko mtandaoni. Sio kama bidhaa yako mbaya, hapana, bali haina mvuto wala ushawishi kwa wateja. Sasa leo nitakupa njia tano za kuboresha bidhaa yako ili ipate mauzo mtandaoni kwa msaada wa AI. Moja, boresha muonekano wa bidhaa yako kabla hujapost. Sio kila mfanyabiashara ana bajeti ya kupiga picha nzuri na za kitaalamu, lakini AI inaweza kutengeneza picha zinazoonyesha bidhaa zako katika mazingira ya kuvutia. Mfano, ukiwa na bidhaa kama kikombe, unaweza kuonyesha picha iliyotengenezwa na AI ya kikombe chako kikiwa mezani kwenye hoteli ya kifahari. Hii inafanya bidhaa yako ionekane ya thamani zaidi machoni pa mteja. Na hii ni mifano ya bidhaa inayoonyesha kabla na baada ya bidhaa. Mbili, tumia mockups za matumizi halisia, lifestyle visuals. AI inaweza kuonyesha bidhaa ikitumika kwenye maisha halisi. AI inaweza kutengeneza picha za wateja wakitumia bidhaa yako bila kulazimika kupanga photoshoot. Kama nilivyosema mwanzo, kumudu gharama ya upigaji picha ni gharama sana. Sasa tumia AI kuremove gharama hizo. Mfano, badala ya picha tupu ya kikombe, AI inaweza kuonyesha mtu akinywa kahawa kwenye ofisi safi na kikombe chako kikiwa mikononi mwake. Tatu, tumia video fupi zilizoundwa na AI, AI Motion Visuals. Badilisha picha za bidhaa kuwa video zenye kuvutia. AI inaweza kubadili picha kuwa video. Tumia AI kama Gemini kutengeneza video ndogo za bidhaa yako zikionekana zikifunguliwa, kutumika au kubadilika rangi. Mfano, mfuko juisi ya maembe ikiwa inazunguka na kunywewa na mtu bila kurekodi mtu halisi. Video huchosha engagement zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko picha tuli, yani still photo. Nne, fanya color variations. AI inaweza kubadilisha rangi za bidhaa mara moja. Mfano, ukiwa na t-shirt moja nyeupe, unaweza kuonyesha wateja wako rangi zote, nyekundu, bluu, kijani, bila kupiga picha zote. Na tano, tumia AI kutengeneza maelezo mazuri ya bidhaa yako. AI inaweza kusaidia kuandika matangazo, maelezo ya bidhaa na hata post za mitandao ya kijamii ambazo zinavutia macho ya wateja. Mfano, badala ya kuandika tunauza t-shirt karibuni, AI itakuandikia kwa mahitaji ya t-shirt za kisasa, kali, zenye mvuto ambazo hautazipata popote uendapo, tena kwa bei nafuu. Na matokeo yake ni hii kwamba wateja wataona thamani ya bidhaa yako na sio bei tu. Hizo ndizo njia tano unazoweza kutumia AI kuongeza mvuto na mauzo ya bidhaa zako mtandaoni. Moja, boresha muonekano wa bidhaa yako. Mbili, tumia mockups za matumizi halisia. Tatu, tumia video fupi zilizoundwa na AI. Nne, fanya color variations. Tano, tumia AI kutengeneza maelezo mazuri ya bidhaa yako. Kumbuka, dunia inabadilika haraka sana. Wale wanaokumbatia teknolojia ndio wanapata nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, kushare na kuacha comment ukiniambia ni njia ipi ungependa kuanza nayo. Tukutane kwenye video inayofuata.